Sasa tukaribishe kiongozi wetu, ndugu yetu Eugene WAMALWA.
Asante, asante. Asante DJ, sababu ya masaa Malava hoe. Ujue tulikuwa na kiongozi Kakamega hii alikuwa anaitwa Martin Shikuku. Hapa juzi nimekuja ukavrasi mweche na maandikisi ya siasa tu. Wewe sala, si mnakumbuka? Sasa amenifunza nijaribu kidogo. Mimi nimetoka Mlima Kenya, tumekuwa na ndugu yetu Rigiji kule Mbeere North, na JB Muturi na Linturi na Mheshimiwa Kalonzo na kijana wetu Cleo Malala. Kule Mlima Kenya wamesema tarehe 27, siku 6 zijazo, wanaenda kupiga kura kumchagua jamaa anaitwa Karis wa United Opposition. Wamesema Muthende na Kasongo PO Box wapi? Nyumbani. Wamesema kule ni one term. Na wakanituma nikifika hapa nyumbani, sababu wamesikia Farouk Kibet anaishi siku hizi sijui kona gani hapa hapa hapa. Anaishi hapa. Wewe Farouk, nimetumwa na kijiti kutoka Mlima Kenya na wamesema tarehe 27 Alhamisi ijayo wewe na Kasongo na Muthende mnaenda nyumbani, na kule mlima ni one. Kama nadanganya kijiti ndio hiyo. Nimetoka Mlima Kenya tukaelekea Bahari Hindi, Kilifi County, Magarini, wapwani wameamua. Wewe Kasongo na wewe candidate wako anaitwa Hari Kombe, Jumamosi, Alhamisi tarehe 27 ijayo, wiki ijayo, yeye na Kasongo PO Box wapi? Nyumbani. Pwani wanatupa kijana anaitwa Stanley Karisa Kenga wa United Opposition. Pwani wamenituma na kijiti hiki nipee Farouk avuke Kipkaren arudi kwao apelekee Kasongo. Amemwambia Kasongo one one. Pwani wameamua. Wewe Farouk, kama unafikiria nadanganya, kijiti ndio hiyo. Sasa kimebaki kijiti kimoja. Nimetoka Magarini, nimekuja Magharibi, nimekuja Ingo, nimekuja Malava. Malava mwasemaje? Malava mwasemaje? Malava mwasemaje? Hebu nione watu wa one time, one time, one time. Hey, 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 hey. Farouk Kibet tarehe 27 Alhamisi ijayo, Malava wameamua mbunge wao ni Seth Ambusini Panyako, na kama nadanganya Farouk Kibet, kijiti ndio hiyo. Ve Malava mwamue tarehe 27 Seth ache mbunge. Mbunge wenu Alhamisi ni nani? Chama chake ni kipi? Chama chetu ni kipi? Tukiwa Waluya, chama chetu ni kipi? Alama yetu ni gani? Alama yetu ni gani? Alama yetu ni gani? Sasa nikisema harambee nisikie DAP. Tukisema DAP tusikie chui chui chui. Mtoe makucha paka Farouk atoroke arudi kwao. Sawa sawa. Harambee! Harambee! DAP! Panyako! Panyako! Hebu nione engwe ya matere, engwe ya matere ya Malava. So bado nina wageni wawili nataka wawasalimu, lakini niseme hiki. Ndugu yetu William Ruto ni jirani wetu hapa. Wanasema ya kwamba mpende jirani yako vile unavyojipenda wewe mwenyewe, au sio? Hawa jamaa sasa wanajifanya wanapenda jamii ya Mlembe sana. Hapa Chepsaita, Farouk wamekuwa wanahamisha Wakabras, Waluya, wananunua mashamba yao wanarudisha nyumbani. Kweli si kweli? Si wamekuwa wanafanya hivyo? Tuko na mzee wetu hapa Muteshi, alikuwa na shamba yake kwao. Muteshi si alifukuzwa akanyang'anywa shamba?
Mnajua nani alimnyang'anya shamba? Si ni Kasongo mwenyewe? Alimnyang'anya, hakumnyang'anya? Tulikuwa na kijana ambaye alisimama kura, Kevin Okwara, hapa Turbo akashinda. Ndugu zetu wa Kalenjin walikataa kumpa ticket, wakasema Mluya hawezi akatupanga awe mbunge wetu hapa. Je, watu wa Malava, hawa jirani zetu Faruk na Ruto wana haki, kama walikataa Mluya kuwa mbunge wao, wana haki kuja hapa Malava watupangie nani mbunge wetu? Kama walifukuza Okwara, nauliza je, hawa jamaa ni ungwana kweli? So ndio sababu tunasema sisi wenyewe lazima tujipange Alhamisi. Kura ya 27 ni kura ya kurudisha heshima ya Mluya. Wamekuja hapa wanaambia watu wawachezee dance kinandakwa, wanawaambia penduka hivi, penduka hivi. Mimi nakuuliza wewe, unaambia mwanaume mwenzako apenduke uone nini? Kwani wewe ni shoga? Na mimi naona Ndakwa anapenduka tu, Ndakwa anapenduka tu. Vakavaras khane kumutambo kumuvi kukila wake nebukhwe olifwana bakhufuwa khane bakhupe faini. Hii ndio sababu tumesema hii madharau. Wanasema eti sisi Waluya hatuna umoja, sisi Waluya hatuna mali, sisi Waluya hatuna msimamo, sisi Waluya hatuna hata akili. Si ameongea hapa akilaunch hii barabara ya Malava Summit, aliyelaunch na marehemu Malulu, amerudi kulaunch mara ya tatu. Alisema, hakusema jamani, ya kwamba hatuna akili, hatuna ajenda, hatuna sera, hatuna umoja. Naomba ya kwamba Alhamisi ijayo, wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako. Na waomba wote vana va Kabras muve vakesinga vana vendemu. Siku hiyo mkienda kwenye debe, tunataka William Ruto ajue mbayo mundu mukesi ngo mwana Muluya mwana Mukabarasi tawe. Mutatuinua siku hiyo, mutaturudishia heshima. Ndio sababu tukiwa kwenye meza na ndugu zetu kina Kalonzo, kina Matiangi, kina Riggy G, tukisema Mluya ana akili ya kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, si mtakuwa mmetupa nguvu jamani? Mnahusiewula kukende khuime bwami bwa Kenya namwe omulia sanyaruka Kenya munyala namweza munyala mutose namweza mutose. Na Mudavadi anasema na ndugu yetu Weta ati mvumilie tu na Kasongo mpaka 2032. Mumeumia na ushuru hivi, mnataka muumie miaka ingine 10? Ndio mimi nimeambia Mudavadi na Weta, kama ninyi mmeogopa Kasongo, mmeogopa Zakayo, mtoe jamu nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Mnasema 2027 Ruto aende nyumbani ama 2032? 2027 ama 2032? Wangapi wanasema 2027 Kasongo aende aende? Nataka nilete ndugu Fred Matiangi, ametoka kule Kisii, na atusalimu na Mheshimiwa Kalonzo atufungie. Sawa sawa?